WhkMkoyogole tena Al-Qadiri mashraban Ash-Shafi'i madhhaban, pia sio naibu chief qadhi tu, pia mjumbe wa baraza ulama wa janja wa Sheikh Walidi. Ndio maana alitulia alipofika hapo, alishusha sauti kwa sababu hicho cheo kimetoka kinywa kile, na kwa mzee Jongo pembeni hapo, mzee wa chapuo, manake yeye alilazimisha kama Pacome. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba al-ilma yuqarribu ila mawla wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa ni mpongeze ndugu yetu Ustadhi Abubakri kwa jitihada kubwa na juhudi nzuri hii anayoifanya kukutana hapa watu kutoka pande mbali mbali. Hili ni moja katika mambo makubwa sana, kwa sababu wengine tusingekuja miji hii sababu ni yeye, na hii imeingia moja kwa moja katika imada ya kuwaunganisha Waislamu wawe kitu kimoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amwezeshe kuendelea na juhudi hizi anazoendelea nazo. Jana aliniambia kuna vijana wanaosoma hapa wamemaliza awamu ya hapa, baada ya shughuli hii wataondoka, tukawafanyia dua, basi ile iwe inaendelea. Na nikamuhusia kwamba asikate tamaa, kwa sababu hakuna mtu anayependwa na watu wote duniani. Lazima wapo wengine wanachukia harakati hizi, na huo ndio mfumo wa kibinadamu. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Ama la pili, niungane na Sheikh Walid aliposema kwamba muungano hasa ni muungano wa nyoyo. Hata Mwenyezi Mungu aliwasema vibaya wale waliokuwa wakiupiga Uislamu wakaungana, lakini akasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Nyoyo utadhania wako pamoja, kumbe nyoyo zao ziko tofauti. Sasa Muislamu hatakiwi awe hivyo. Waislamu wanatakiwa wawe wamoja katika nyoyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie la kheri katika hilo. Yaliyosemwa, Sharifu amesema mengi sana. Mimi ninachosema ni kwamba tuchukue mihadhara hii iwe ndio mfumo wa maisha yetu katika kila siku. Nimalizie tu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuutia nguvu umoja wa Waislamu alisema, la yahillu lmuslimi an yahjura akhahu fawqa thalathi. Riwaya hii imeishia katika fawqa thalathi, na kuna riwaya nyingine inasema fawqa thalathi layali. Si halali kwa Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake, ndugu yake wa Kiislamu, zaidi ya siku tatu. Yaltaqiani, wanapokutana hawa fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anampuza huyu, huyu anampuza huyu. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora wao katika hawa ni yule anayeanza kutoa salamu kumsalimia mwenzake. Ujumbe huu wa hadithi ya Mtume ni kwamba Waislamu wanatakiwa wao wamoja. Ikibidi mmegombana, mmenuniana, basi zisizidi siku tatu. Mmekasirikiana ni siku tatu tu, ya nne mwende bwana, habari yako, umuombe radhi mwenzako. Ndio Uislamu na ndio umoja. Lakini sisi leo kuna kitu kinaitwa ghazu fikri, yani tumepigwa vita vya fikra, vita vya mawazo, vita vya kiakili.
Ambavyo aligusia Sheikh Jongo hapo. Hivi ni vita tunapigwa sisi ili tusende sawa sawa na dini yetu. Ni Waislamu wangapi leo wanagombana na wanatangaziana kiyama kwamba mimi sitozungumza na wewe mpaka kiyama? Hao wapo, mimi nimeshuhudia. Mwingine anamwambia Muislamu mwenzake, mimi nikifa wewe usije kunizika, na ukija mimi nitajikunja. Yaani ni itikadi za ovyo ovyo. Yaani kuna watu wanaamini kwamba mtu akifa, akija mtu aliyogombana naye atajikunja. Yaani una hasira mpaka wakati wa kufa. Sasa Uislamu tunatakiwa tupendane, tusaidiane, tusameheane. Ndio Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu huwa kukasirikiana. Muislamu anamuona mwenzake anakunja uso kiasi cha kwamba unaweza ukanoa kisu kwenye uso namna unavyojikunja na kikapata makali, zile hasira. Sasa Uislamu huo hakuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yote kwa yote, Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tuiendeshe dini na ndio tutafaulu. Na ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia vita vya Badri, Waislamu walikuwa wachache. Walikuwa wachache, makafiri walikuwa wengi. Lakini kwa nini walishinda Waislamu? Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mungu alikupeni ushindi nyinyi, lakini walikuwa wachache. Kwa nini walipata ushindi Waislamu na makafiri walikuwa wengi na silaha? Kwa sababu walikuwa na umoja, nyoyo zao zilikuwa moja. Kwa hivyo nyoyo zikishikana hamwezi mkashindwa. Leo matatizo, mabalaa, kila jambo linatokea kwa sababu hatupo pamoja. Kwa hivyo hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Tujihesabu wenyewe kabla hatujahesabiwa. Kila mmoja anajijua kweli, hivi mimi ninavyoishi na Waislamu wenzangu ndio Uislamu unavyosema, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mtu anajijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukishajihesabu, ukiona hukuwa na umoja na wenzako, basi ni kurudi nyuma na kushika nafasi ya kuwa na umoja. Hii ndio njia ya kufaulu katika Uislamu wetu huu na kupata maendeleo. Lakini ikiwa kila mmoja na lwake, tutaendelea tu kuwa kama tairi la gari la nyuma. Yaani Waislamu leo tumekuwa kama tairi la gari la nyuma kwa sababu hatuna umoja. Tairi la gari lile la nyuma li huwa linapelekwa na la mbele. Kwa hivyo la mbele hata likikanyaga kinyesi, ili la nyuma halina udhuru, halina hiari, lazima na lenyewe linajua kwamba kile kinyesi, lakini lazima litakanyaga kwa sababu hatutakiwi kuwa hivyo. Nadhani yangu itakuwa hayo. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuijue kwa ni haki tuweze kuifuata, na tuoneshe batili tuijue kwamba hii ni batili tuweze kuiepuka. Birahmatika ya arhamar rahimin, wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.